We Bernard, hivi umeniletea kituko?
Mama, kituko gani tena?
Kituko gani? Si hilo licha bunene lako huko ndani.
Makubwa hayo. Lakini mama, si ni wewe ndio uliniambia nikuletee mkwe ambaye ni mnene mwenye nyamanyama zake jamani?
Sawa, nilisema ndiyo kweli nataka mtu mwenye minyamanyama, lakini ndo hii minyamanyama niliyokuwa naitaka mimi kwani? Tafuta mchumba mwenye nyama za wastani, sio kama hili lichabunene ana tumbo kama pipa.
Mimi naona mama sasa umeshaanza kunichanganya. Yaani unanichanganya kabisa yani. Mama, sio wewe uliyeniambia juzi kwamba nakuchelewesha, unataka nimlete mkwe wako na kwamba unataka uniletee kadogo kangu, au sio wewe?
Ndiyo mimi mwanangu, ila sikumaanisha chabunene wa namna hii. Mimi nilikuwa nimemaanisha kibonge tu wa kawaida.
Ndio huyo sasa mama. Kama hutaki mimi nioe mama, uniambie tu mimi mwanao nijue.
Sio kwamba sitaki uoe mwanangu.
Mi naona ndio hivyo mama, kwa sababu haya yote ni machaguo yako.
Sio machaguo yangu haya mimi. Wewe unavyomuona huyu ni kibonge au ni ugonjwa mwanangu?
Ila mama, nilikuwa na mwembamba hapa nani Vanila, ukasema huyu ameathirika na ukimwi, ndio maana mwembamba sana, ni mgonjwa. Sasa hivi nimemleta nani mnene huyo Selina Chabunene, unasema tena na yeye pia ameathirika, ana ugonjwa. Aya, na yeye naye ameathirika na ukimwi au kitu gani?
Huo sio ukimwi. Hiyo ni safura mwanangu. Ile ni safura kabisa. Hebu achana naye mara moja. Yaani wewe tafuta tu mchumba mwingine mwenye afya zake, lakini sio huyu chabunene mfilisi kabisa. Uwezi, niachie mimi hiyo kazi nikutafutie mchumba kama uwezi bwana.
Sasa si nitakuwa naonekana malaya sasa? Mama, huyu ndo kashafika hapo, na kesho kutwa tu naenda kumlipia mahali na ndoa juu. Mimi huyu simuache mama, na wala sitafuti mwanamke mwingine, maana huyu ndo chaguo langu na pia ndo chaguo lako ambalo wewe mwenyewe ulisema nikuletee kwa kinywa chako. Mi naenda zangu ndani bwana mama.
Hivi huyu Bernard kanifanyia makusudi au nini? Alafu anajifanya hataki kusikia kabisa. Mimi nitakwenda tena nyumbani nimloge mimi huyu mtoto. Mimi sipendi kabisa ukorofi.
Basi kesho yake asubuhi Maua aliamka mapema, akapika chai yake ya maziwa, akaijaza katika chupa ya vikombe 6, akatenga pale mezani, akaweka na vitumbua vile vya shilingi 200 200 vya shilingi kama 3,000 hivi, akijua kuwa mkwe wake ana tumbo kama pipa, anakula sana. Basi Selina aliamka asubuhi na mapema. Sasa endelea.
Karibu mkwe wangu upate kifungua kinywa.
Asante mama. Lakini mama, sasa mbona kama hakitanitosha hiki kifungua kinywa?
Mimi simo katika chai hiyo. Hiyo ni ya kwako tu peke yako mwanangu. We kunywa tu chai. Mimi nimesha kunywa huko jikoni.
Sawa, lakini mimi haitanitosha. Mimi huwa nakunywa chai vikombe 12. Sasa hii chupa sinaingia vikombe 6 tu mama. Halafu vitafunio huwa nakunywa mikate 5.
Mitano?
Mikate ile 5, ile mikubwa mikubwa ile ya slesi.
Bwana wewe, hebu ngoja kwanza nikuulize. Hivi wazazi wako wanafanya kazi gani?
Mama mkwe, kwa nini umeuliza hivyo?
Nauliza kwa sababu ulaji huo ni lazima mtu uwe na kipato cha kutosha. Sasa na wewe nikikutazama sioni kama una kipato cha kutosha.
Mama, baba yangu alifariki kipindi mimi niko mdogo sana, akaniacha na mama yangu. Kwa hiyo mama yangu ndo aliyenilea mpaka mimi nimefikia hivi. Mama yangu ni meneja wa benki.
Aha, ndiyo maana alikuweza. Sasa mkwe wangu hapa ndani, jitahidi tu upunguze kula, kwa sababu sisi hapa ndani kwa kweli hali yetu sio nzuri sana kifedha.
Ah, sasa mama, si nitakonda?
Ndo vizuri ili upungue kidogo.
Mwanao si ataniacha sasa, maana yeye kanipendea huu unene. Tena amesema anataka niongezeke mara mbili ya hapa. Na kuhusu kipato, mchumba wangu Bernard amesema kwa yeye haina shida, kwa sababu hesabu ya bajaji yake yote itaingia katika tumbo langu. Mama, yani Bernard ananipenda mie jamani. Yani hata sijui nisemeje.
Shenzi kabisa huyu mtoto. Au ni mpore nini hiyo bajaji yake? Nione atamlisha nini huyu chabonene wake. Hey, bo.
Mama, duka huku liko wapi? Niende nikaongeze mikate mitatu. Nije nichanganye na hivi vitumbua, maana hivi vitanizingua tu wala sitashiba.
Ah, duka liko tu hapo nje. Vipi, pesa unayo?
Ndiyo, ninayo. Mchumba wangu ameniachia. Mama, kuhusu hela ya chakula wala isikuumize kichwa. Bernard mchumba wangu ameniachia ya kutosha tu.
Sawa, duka liko hapo nje tu. Ngoja mimi niingie tena jikoni nikakuchemshie tena hivyo vikombe vingine 6 vya chai.
Sawa mama.
Shenzi kabisa we chabunene. Yaani ni lazima nikung'oe hapa ndani kabla hata hujaota mizizi. Pumbavu. Hebu ngoja nimalize hapa kwanza, niende kwa shoga yangu Mama Tausi.
He, ndio lile lichabunene nililoliona hapo nje ya nyumbani kwako likiwa linapiga mswaki asubuhi.
Ndo hilo hilo shoga yangu. Eti ndo hilo Bernard kaniletea, eti ndo awe mkwe wangu kweli?
Hehe. Ha, shoga yangu unalo. Haya tena, wewe si ndio ulimfanyia visa Vanilla ili aachane na mchumba wako, mchumba wake nani mwanao Bernard. Haya tena, lengo ilikuwa upate kibonge. Ndio huyo umeletewa sasa, tena unalalamika nini?
Ah bwana, mimi nilimaanisha mwanamke mwenye nyama za wastani, sio pipa lile unaloliona.
Aha, bibi we unalo. Ndio kashafika hapo Chibonge tena. Na Chibonge yule hang'oki hapo hata kwa reki.
We atang'oka tu mbele yangu mimi Maua asing'oke. We amuulize mwenzake Bernard nilichomfanyia.
Basi zilipita kama wiki 3 hivi. Bernard pamoja na mchumba wake Selina walikuwa wakiishi vizuri kwa raha zao kabisa, wakiwa wanaelewana vizuri kabisa. Na huku Bernard alikuwa akijikakamua hivyo hivyo kuhakikisha mchumba wake Selina anapata huduma zote muhimu anazohitaji.
Baby, hebu muache mtoto wako afurahie msichana yeyote anayemchagua. Wewe usionyeshe kumchukia, kwa sababu utakapoonyesha wewe kumchukia, na yeye ndipo atakapokuwa anamchukia, alafu mtaanza kuchukiana na huyo msichana, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri. Wewe muache, akichagua mnene ni yeye, akichagua mwembamba ni yeye. Yeye si ndio ambaye ataishi naye huko ndani na sio wewe.
Hapana mpenzi wangu Malundo, hapana. Mimi lile lijana mke bwana, linanifilisi tu pale nyumbani, sitaki kabisa. Au nimpore Bernard ile bajaji yake?
Hapana, hapana, usifanye hivyo. Na hata kama ukitaka kufanya hivyo, hawezi akakubali, kwa sababu ile ni mali yake halali kabisa, tena ni halali kwa jina lake kabisa. Kwa hivyo hawezi kukukubalia, na isitoshe anaweza akakushtaki.
Sawa, lakini basi ni lazima niwatenganishe. Mimi sitaki. Yaani mwanangu anashinda huko kijiweni kutwa nzima, anajitafutia riziki na bajaji yake, alafu hela zote anakuja kulilisha hilo lichabunene li mwanamke ambalo halina hata shukurani. Hapana, mimi sikubali kabisa.
Aa, wewe acha tu, mtoto wetu ndo ameshapenda hapo, wewe acha tu. Sasa mpenzi, jipange basi, siku ya Jumapili ujiandae, niende nikakutambulishe nyumbani kule, nyumbani kwangu, maana nimeshawaeleza kuwa Nimewapatia tayari mama ya mdogo.
Aha, asante sana mpenzi. Ila hili lichabunene la mwanangu, ili hapana bwana. Hapana, kila nikijaribu kuushawishi moyo wangu, moyo wenyewe tu unagoma.
Basi Mr. Malundo na Maua walielekea hotelini kwenda kula raha zao kama kawaida yao. Na huku Selina aliendelea kuzoeana na watu, majirani na wapangaji mbalimbali, na wakiendelea kupeana umbea wa hapa na pale. Shoga yangu Selina, nina umbea hapa nataka nikupe, lakini una kifua cha kutunza? Maana ukiuvujisha tu imekula kwangu. Ai, mi sinaga tabia ya kupaniki shoga yangu, au kutoa umbea kutoka huku kupeleka kule, wala we niambie tu. Sawa shoga yangu Selina, nimemsikia mama mkwe wako huyu anakusema vibaya sana huko kwa majirani. Ehe, ananisemaje? Haya, unaanza kupaniki kabla hata umbea wenyewe sijakwambia. Aka, wala hata sipaniki. Sipaniki shoga yangu, we niambie tu. Tunajua nimeshtuka tu kusikia hivyo. Sawa, basi ngoja nikwambie. Alikuwa anasema hivi kwamba wewe eti ni chabunene na kwamba hufai kabisa kuwa na kijana wake, wewe mfilisi na wewe ni tumbo pipa. He, mama mkwe ndo ananiita mimi tumbo pipa? He, mi mfilisi? Hivi kumbe huyo mama mshenzi eh? Yaani anaonyesha kunipenda tu hapa usoni, kumbe moyoni ni nyoka. He, sasa anipende kinafiki, anichukie, hiyo ni yake. Mie ndo nishafunga breki pale kwa kijana wake. Kijana wake mwenyewe ameshakufa ameoza. Haya. He, hebu basi inyeshe tuone panapovuja. Mwenzio Vanila aliondoka mchana kweupe. Tena aliondoka mwenyewe bila kutimuliwa. Alikusanya kila kilicho chake akaondoka akamwacha mme wake. Ehe, si mliniambia ameondoka kwa sababu alimnyoa nywele kichwani. Sasa huyo yeye hanijui eh? Ha, kama yeye kamnyoa kipara cha kichwani, mimi hata ninyoe kipara cha kwa bibi, nakwambia wala siondoki wala nini. Tena ndo nitamshukuru sana kwa kunifanyia usafi sehemu hiyo. Ha. Ah, kibonge Selina huyo. Hehe. Aha, we mwache tu. Mwache wasumbue hao wajinga wajinga wenzie, lakini sio mimi. Sio mimi Selina. Ah, kijana wake akiwa na mchumba mwembamba, oh, ameathirika. Akiwa na mchumba mnene, oh, tumbo pipa. He, ina maana yeye hataki kijana wake awe na mchumba? Au anataka yeye ndo awe mchumba wa mwanaye? Ha? Sasa nasemaje? Ninasemaje? Siku akinichokonoa ndo ataipata fresh. Yaani Selina unanifurahisha wewe. Ah, ungejua unavyoikuna roho yangu. Basi ilipita kama wiki moja, Mr. Malundo akawa amempeleka Maua kule nyumbani kwake kumtambulisha kwa watoto wake. He, shoga yangu, ina maana unataka kuniambia huyo Mr. Malundo ameshakupeleka kukutambulisha kwa watoto wake nyumbani kwake?
Ndiyo shoga yangu, tena wamenipokea vizuri, huwezi amini.
Eh bwana kama ndoa naiona vile.
Wala tena hata hujakosea. Tena watoto wake wamemwambia, wanamsisitiza kabisa baba yao afunge ndoa, kwa sababu watoto wake ni wakubwa kabisa, ni watu wazima na wana familia zao.
Basi shoga yangu, utakuwa umeokota dodo mwenzangu. Unajua ile kuokota dodo chini ya mwarobaini? Ndio hiyo sasa. Na nilivyokuambia tangu mwanzo vile vile, tulia, tulia ule matunda yako.
Sawa sawa shoga yangu, ila kesho acha niende tu huko nyumbani kijijini.
He, unaenda kufanya nini tena shoga yangu?
Na kwenda kumloga huyu Chabunene wa Benard.
Shoga yangu na wewe jamani, punguza ushirikina. Yaani wewe kitu kidogo tu kuroga. Jamani.
Ah, sasa wewe unadhani bila kumroga yule Chabunene, unadhani nitamng'oaje pale? Na wakati nasikia kabisa anatangaza kwa watu kwamba hata kama nitamnyoa nywele za sehemu za siri bado hawezi kung'oka pale.
Yaani anajitangazia kabisa kwamba yeye sio kama Vanila niliyemnyoa para la kichwa.
Shoga yangu, we muache tu mtoto, muache mwanao. Sasa ina maana utamtenganisha na wanawake zake wangapi? Halafu kitu kingine, wewe mbona hakuna hata mtu aliyekutenganisha na huyo malundo wako? Eh? Au kwa sababu wewe hao wakwe zako wote wameshatangulia mbele za haki?
Ah, hata kama wangekuwepo wala wasingeweza kunitenganisha mimi, kwa sababu nina vigezo vyote vinavyotosha kabisa kunifanya mimi niitwe mtoto wa kike. Mimi hii sio ndoa yangu ya kwanza. Ndoa yangu ya kwanza niliifunga huko kijijini nilipokuwa naoana na Baba Bernard, na wakwe zangu bado wananipenda mpaka leo.
Basi kesho yake Maua alipanda gari kuelekea huko kijijini kwao Same, na alipofika pale anapofikia akalala, na kesho yake akaelekea ndani ndani kijijini kabisa, ndani ndani huko kwa mganga wake mashuhuri anayeitwa Kichele. Basi wakiwa huko mambo ndo yaliendelea kama ifuatavyo.